Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we appreciate Jesus
Kwa hivyo tunamshukuru Yesu
because he has been together with us.
kwa sababu amekuwa pamoja nasi.
We also saw how
Tuliona pia jinsi
Esau was able to lose his birthright.
Esau aliweza kupoteza haki yake ya kuzaliwa.
And we talked about the battle in our womb, two nations in our womb.
Na tuliweza kuongelea mataifa mawili katika utumbo wetu.
The nations that are rivaling against one another.
Mataifa ambayo yanapingana na kila mmoja.
And now, there is something I came to discover.
Na sasa kuna kitu nilikuja nikatambua.
Every time we share the word of God,
Wakati wowote tunaposhiriki neno la Mungu,
there is a revelation that is always given to us.
kuna ufunuo ambao tunapewa.
God gives us a revelation about something.
Mungu anatupatia ufunuo kuhusu jambo.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
When we were sharing about two nations in our womb,
Wakati tulipokuwa tunashiriki kuhusu mataifa mawili utumboni mwetu,
this is the nation of righteousness, and the other one is the nation of unrighteousness.
ni mataifa ya haki na taifa lisilo haki.
And the nation of unrighteousness was being represented by the birth of Esau.
Na taifa lisilo haki lilikuwa linawakilishwa na kuzaliwa wa Esau.
And the nation of righteousness was being represented by the birth of Jacob.
Na taifa la haki liliwakilishwa na kuzaliwa kwa Yakobo.
And we were able to see that the older son was supposed to serve the younger one according to the prophecy that was given to Rebecca.
Na tuliweza kuona ya kwamba mwana ambaye alikuwa mkuu alikuwa amtumikie yule mdogo kulingana na unabii uliopewa Rebeka.
Because Rebecca went to inquire from the Lord, and she wanted to know what is happening in her womb.
Kwa sababu Rebeka alienda kuuliza kwa Bwana na alitaka kujua ni nini kinafanyika tumboni mwake.
Why is it that there is a battle in her womb?
Kwa nini kuna vita ndani ya tumbo lake?
And who are these people fighting in her womb?
Na ni watu gani wanaopigana katika tumbo lake?
And so the Lord said to her, two manner of people, they shall be born from your womb.
Na hivyo Bwana akamwambia, kuna aina mbili ya watu watazaliwa kutoka kwenye utumbo wako, na aina mbili ya mataifa watatokea kwenye tumbo,
And two manner of the nations shall come out of your womb. And the older shall serve the younger.
na yule mkubwa atamtumikia mdogo,
The younger shall be made greater than the older.
na mdogo atafanywa mkuu kuliko mkubwa.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
And this prophecy, we saw it coming to pass.
Na unabii huu tuliona ukija kutimia
The moment when Esau decided to sell his birthright to Jacob, and we also saw it coming to pass the moment when Esau lost the blessings of the firstborn blessing,
wakati Esau aliamua kuuza haki yake ya uzaliwa kwa Yakobo, na tuliona pia ikija kutimia wakati Esau alipoteza baraka za mzaliwa wa kwanza,
when Jacob went to feed Isaac, his father.
wakati Yakobo alienda kumlisha Isaka babake.
I want to talk to us before I can proceed, because some of us, we may not understand the procedure of blessings in our life.
Ninataka kutuzungumzia kabla niendelee, kwa sababu wengine wetu tunaweza kosa kufahamu hali za baraka katika maisha yetu.
We don't know how blessings comes into our life.
Hatujui jinsi baraka zinakuja katika maisha yetu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana aishie lipewe sifa.
Because we tend to think blessings comes by hard working alone.
Kwa sababu tunafikiria baraka zinakuja kwa kufanya kazi kwa bidii peke yake,
But there are principles that will cause blessings to flow into your life.
lakini kuna kanuni ambazo zitafanya baraka zitiririke katika maisha yako.
Hallelujah. The blessings that you desire,
Haleluya. Baraka ambazo unatamani,
prosperity, success, it is hidden
ustawi, kufaulu, imefichika katika maisha ya wazazi wako.
in your parents. Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
That which you are looking for, it is hidden in your parents.
Kile ambacho unaangalia imefichika katika wazazi wako.
You can never assume your parents and desire to prosper.
Hauwezi kuwapuuza wazazi wako na kutamani usitawi.
The Bible says in the book of Proverbs,
Biblia inasema katika kitabu cha Mithali,
he who despises his father and hates his mother,
yule ambaye anadharau mamake na kuchukia babake, macho yake yatangolewa na wale tai, na wale wanatai
his eyes will be plucked off by eagles, and the young eaglets, they shall feed on the same eyes.
wataweza kula yale macho.
What does that mean? It is an indication that the vision of this person will be taken away, and the person will live a life in darkness.
Inamaanisha nini? Ni ishara ya kwamba maono ya mtu huyu itaweza kuondolewa na mtu ataishi maisha katika giza.
A person who walks in darkness does not walk in the same way the person walking in the light walks.
Mtu ambaye anatembea katika giza hatembei kama mtu anayetembea katika mwanga, kwa sababu mtu katika giza haoni chochote.
Because a person in the darkness doesn't see anything. Even when opportunities come, this person cannot be able to see them.
Hata tunuku zinapokuja huyu mtu hawezi kuziona.
So the blessing you are looking for, they are hidden there.
Kwa hivyo baraka unazozitafuta zimefichika pale.
Hallelujah.
Haleluya.
And remember the last Sunday I was telling us
Kumbuka Jumapili iliyopita nilikuwa nawaambia kuhusu kile Mungu alikuwa ananiambia
about what God was telling me about the heart of the son going back to the fathers.
kuhusu mioyo ya wana kuelekea baba.
And most of the time we have neglected this thing.
Na unajua mara nyingi tumepuuza jambo hili.
We tend to assume we can bribe our way to success,
Tunapuuza. Tunaweza onga njia zetu kufaulu
either by giving out to the church, not in the right way.
kwa kupeana kanisani na sio kwa njia ambayo inafaa.
Because sometimes giving in the right way
Kwa sababu wakati mwingine kupeana kwa njia inayofaa
means doing what is recommended of you.
inamaanisha wewe kufanya kile kinahitajika kwako.
The Bible says, if you go to the altar and you're carrying your offering and you realize there is a problem in your heart with someone,
Biblia inasema ukienda kwenye madhabahu na unabeba dhabihu zako na unatambua kuna shida katika moyo wako ama kwa mtu,
in your heart between you and someone, you need to go and make to make peace with that person.
kati yako na mtu, unahitaji kwenda kufanya amani na mtu huyo, alafu urejee ukaweze kutoa dhabihu yako.
Then come back and offer your offering, so that when you give your offering, it will in turn be a blessing to you.
Ndiposa unapotoa dhabihu yako itabadilika kuwa baraka katika maisha yako.
But let me tell you the truth.
Acha nikwambie ukweli, hii ndio huwa inafanyika.
This is what normally happens. Any offering that is brought on the altar
Dhabihu yoyote inayoletwa kwenye madhabahu
and you've not made peace with your maker
na hujafanya amani na muumba wako na watu wanaokuzunguka, hiyo ni chakula chetu,
and the people around you, that is our food. It does not bring blessing to you.
haileti baraka kwako.
I will eat it because you've just brought food.
Nitaikula kwa sababu umeleta tu chakula,
But it does not carry a blessing.
lakini haibebi baraka.
So when we give it the right way, and that is why the Bible says, God loves a cheerful giver.
Kwa hivyo tunapotoa kwa njia inayofaa, ndio maana Biblia inasema Mungu anampenda yule anayetoa kwa furaha.
A cheerful giver.
Anayetoa kwa furaha, huyu ni mtu
This is a person who has nothing with other people.
ambaye hana chochote na watu wengine.
The heart is pure.
Moyo wake ni msafi, akili yake ni safi, dhamiri zake ni safi.
The mind is pure. The intention is pure. So when you carry your offering and bring it to the altar, because your intentions are pure, you will be blessed.
Kwa hivyo anapobeba dhabihu zake na kuleta kwenye madhabahu, kwa sababu dhamiri zako ni safi, utabarikiwa.
Amen.
Amen.
You will not struggle to receive that blessing.
Hautang'ang'ana kupokea hizo baraka.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
So whenever we give in the right way,
Kwa hivyo wakati tunapotoa kwa njia inayofaa, chochote tunachopeana
whatever we give shall in turn bring blessing into our life.
kwa marudio italeta baraka katika maisha yetu.
But when we give in the wrong way, that which we give will not bring anything to us.
Lakini tunapotoa kwa njia isiyofaa, ndio kile ambacho tunatoa haitaleta chochote kwetu.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
So I want to say this way.
Kwa hivyo nataka kusema hivi,
The blessing we are looking after, they are hidden in the lives of our parents.
baraka tunazozifuatilia zimefichika katika maisha ya wazazi wetu.
Maybe your spiritual parents, your biological parents, but they carry your blessings.
Inaweza kuwa ni wazazi wako wa kiroho, wazazi wako wa asili, lakini wanabeba baraka zako.
Before you give an offering on the altar, make sure you have peace with them.
Kabla upeane dhabihu kwenye madhabahu, hakikisha umefanya amani nao.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Many people have neglected their parents at home.
Watu wengine wamepuuza wazazi nyumbani na wanang'ang'ana mijini
And they are struggling in the cities, trying to make up their lives.
kuhakikisha maisha yao yanakuwa sawa, lakini haifanyi kazi.
But it is not working. Whatever they are laying upon their hands to do, it is being scattered by the enemy.
Chochote ambacho wanawekelea mikono kufanya inatawanywa na adui.
Where is the enemy getting this the access?
Adui anapata wapi? Anapata wapi njia?
From the neglection that you've done.
Kutoka kwa mapuuzi ambayo umefanya.
Because you've neglected your parents, they are suffering, and you want blessings.
Kwa sababu umepuuza wazazi wako, wanateseka na unataka baraka.
When your vision has been plucked off, you are blind.
Wakati maono yako yameng'olewa, wewe ni kipofu.
You may have eyes, but you're not seeing.
Unaweza kuwa na macho lakini hauoni.
I think it is Isaiah who is speaking.
Isaya nafikiri anazungumza.
They have eyes, but they are not seeing.
Wako na macho lakini hawaoni.
They have ears, but they are not hearing.
Wako na masikio lakini hawasikii.
Why?
Kwa nini?
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
This normally happens when we have neglected our parents.
Hii kawaida inafanyika wakati tumepuuza wazazi wetu.
Now, I was talking about the authority of the father
Nilikuwa nazungumza kuhusu mamlaka ya baba juma lililopita, na nikakwambia jambo.
last week, and I told you something. A father is a representation of security.
Baba ni mwakilishi wa usalama.
Where a father is, it is secure.
Mahali baba alipo kuko na usalama.
Hallelujah.
Haleluya.
Where a father is, there is provision.
Mahali baba alipo kuna
There is provision.
upokee utele.
Hallelujah. You will lack nothing.
Hautakosa chochote.
Amen.
Amen.
So most of the time we have neglected our Our parents, and we tend to feel that we will be able to prosper.
Kwa hivyo mara nyingi tumewapuuza wazazi wetu na tunahisi ya kwamba tutastawi.
Now listen to what Isaac told Esau.
Sasa sikiliza kile Isaka anamwambia Esau.
Go and look for something for me
Nenda ukatafute kitu kwa ajili yangu na ukakilete, ndiposa nikaweze kula,
and bring it so that I may eat, so that I can be able to bless you.
ndiposa nikaweze kukubariki.
When your father or your parents are full,
Wakati wazazi wako wameshiba,
then your blessings will come.
ndipo baraka zako zitakuja.
But when they are struggling,
Lakini wakati wanapong'ang'ana,
the blessing is not there.
baraka hazipo pale.
You will have plenty of things, but those things will never give you peace.
Utakuwa na vitu vingi, lakini vitu hivyo havitakupa amani.
And I want you to understand something here.
Ninataka ufahamu kitu mahali hapa.
When I talk about blessings, I'm not talking only about material things.
Wakati nazungumza kuhusu baraka, sizungumzi kuhusu vitu vya kawaida.
Because most of us, we think that having wealth,
Wengine wetu tunafikiri kuwa na utajiri ni baraka.
it is a blessing. There are those people with wealth, but their life is support.
Kuna wale watu wana mali,
They are in life supporting machines.
lakini wako katika vile mashini zinazosaidia maisha.
Is that a blessing?
Hiyo ni baraka?
Praise God. Is that a blessing?
Hiyo ni baraka?
It is not a blessing.
Sio baraka.
A blessing is when you are well spiritually and also physically.
Baraka ni wakati uko sawa kiroho na pia kawaida.
Amen.
Amen.
God's blessing will give you sound mind
Baraka za Mungu zitakupatia akili sawa
and it will help you to prosper in this life.
na itakusaidia kusitawi katika maisha haya.
You will have sound health
Utakuwa na afya nzuri
because of the blessings of the Lord.
kwa sababu ya baraka za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So this man, Isaac, he told Esau, go and look for something so that I may bless you.
Kwa hivyo mwanamume huyu Isaka alimwambia Esau, nenda ukatafute kitu ndiposa nikubariki.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
There are those people who want to be blessed.
Kuna wale watu wanataka kubarikiwa,
But anytime they go to see their parents, they are empty-handed.
lakini wakati wowote wanaenda kuona wazazi wao, wanaenda mikono mitupu.
They are empty-handed. How will you be blessed?
Ni vipi utabarikiwa?
Hallelujah. How will you be blessed when you're going empty-handed?
Ni vipi utabarikiwa unapoenda mikono mitupu?
You must have something in your hand.
Lazima uwe na kitu mikononi mwako.
Learn to possess things in your hand.
Jifunze kumiliki vitu mikononi mwako.
Hallelujah.
Haleluya.
To attract the blessings.
Kuweza kuvutia baraka.
Last week I said that nothing comes freely.
Juma lililopita nilisema hakuna jambo linakuja bure.
Everything you have to pay a price.
Chochote lazima ulipie gharama.
Hallelujah.
Haleluya.
Even in salvation, you must pay a price to abandon sin so that you live a righteous life.
Hata katika wokovu lazima ulipe gharama. Kuacha dhambi ndiposa uishi maisha ya haki.
So if you are not ready to pay the price, you will live a life of complaining.
Kwa hivyo kama uko tayari kulipa gharama, utaishi maisha ya kulalamika.
You will complain every now and then.
Utalalamika kila wakati.
When you see your brothers and sisters being favored, you will always complain.
Wakati unaona ndugu zako wanapopata kibali, utalalamika.
Why is it that my parents just love them?
Kwa nini wazazi wangu wanawapenda?
Learn to give.
Jifunze kutoa.
Are we together?
Tuko pamoja.
And I want to say this way.
Na nataka kusema hivi.
Giving is not about how much you have.
Kutoa sio kwa sababu ya kingi ulicho nacho.
Giving is an attitude you have to create within you.
Kutoa ni mtazamo ambao lazima utengeze ndani mwao.
Sharing that little thing that God has blessed you with.
Ukishiriki kile kidogo ambacho Mungu amekubariki nacho.
There is nobody who do not have something to give.
Na hakuna mtu ambaye hana chochote cha kupeana.
Even the poor of the poorest
Hata yule maskini wa masikini ana kitu cha kupeana.
has something to give out. But we have this problem.
Lakini tuna shida hii.
Every time you are asked to give, you tend to say, I don't have anything to give.
Kila wakati unapoulizwa kutoa, unasema kwamba sina kitu siku ya leo.
Hallelujah. I have nothing to give.
Sina chochote cha kupeana.
I'm always this way.
Niko tu hivi kila siku.
There is nobody who is permanently poor.
Hakuna mtu ambaye ni maskini wa kudumu.
Hallelujah.
Haleluya.
All of us, we have something we can give.
Sisi sote tuna kitu ambacho tunaweza peana.
Let me use an example.
Wacha nitumie mfano.
I have grown up seeing my grandmother.
Nimekuwa nikiona nyanya yangu wakati anapoenda kanisani, hakukuwa na pesa,
Whenever she goes to church, she didn't have money, but she could go to the store, take even 2-3 maize,
lakini anaweza enda kwenye gala, anaenda kuchukua mahindi mawili matatu,
and then carry them in her bag, and goes with them in the church as an offering.
alafu anabeba kwenye mkoba wake, anavipeleka kanisani kama dhabihu.
Sometimes she used to take eggs and goes with them in the church as an offering.
Wakati mwingine alikuwa anachukua mayai peleka kanisani kama dhabihu.
So You will tell me you don't have anything to give, but you have something to give.
Kwa hivyo utaniambia hauna chochote siku ya leo, lakini una kitu cha kupeana.
Doing good to your neighbor doesn't cost you.
Ukifanya kizuri kwa jirani yako haikugharimu chochote.
Loving your neighbor doesn't cost you.
Kumpenda jirani yako haikugharimu chochote.
You can give love.
Unaweza peana upendo.
Amen.
Amen.
There's so many people who suffer rejection.
Kuna watu wengi wameteseka na kukataliwa.
They are suffering rejection because they don't want to give out love.
Wanateseka na kukataliwa kwa sababu hawataki kupeana upendo.
Because whatever you give out is what you will receive back.
Kwa sababu chochote unachopeana ndicho utakachopokea.
The Bible says that which you give shall come back to you, pressed together, shaken, and overflowing.
Biblia inasema kile ambacho unapeana itarejea kwako, ambapo imefinyiliwa pamoja, imetingishwa na inatiririka.
Just loving people is not something difficult.
Kupenda tu watu si kitu ambacho ni kigumu, ni kitu ambacho kila mtu anaweza kufanya.
It is something everyone can be able to exercise. Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
But we find most of the time, we are struggling to love people.
Lakini tunapata wakati mwingi tunang'ang'ana kuwapenda watu,
At the same time, we desire to be loved.
na wakati huo tunatamani kupendwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me say this way.
Wacha niseme hivi,
The remedy for you, or the remedy of rejection,
dawa ya kukataliwa
it is you first of all to learn to love yourself, then start loving people.
ni wewe kwanza kujifunza kujipenda, alafu unaanza kuwapenda wengine.
If you don't know how to love yourself,
Kama hujui jinsi ya kujipenda,
you will never know how to love people, and the people around you will never love you.
hautajua jinsi ya kuwapenda wengine, na watu wanaokuzunguka hawataweza kukupenda.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Isaac told Esau, go and bring.
Isaka akamwambia Esau, nenda ukalete.
I'm not giving you blessing for free.
Sikupi baraka bure,
Go and bring.
nenda na ukalete.
Hallelujah.
Haleluya.
Go out there and bring so that I bless you.
Nenda pale nje na ukalete, ndiposa nikakubariki.
Have you never read the Bible?
Je, hamjasoma Biblia?
The Bible says, don't come to the house of God empty-handed.
Biblia inasema usije katika nyumba ya Bwana mikono mitupu.
If God himself wants to bless you and he tells you, don't come empty-handed,
Kama Mungu mwenyewe anataka kukubariki na anakuambia usije mkono mtupu, hiyo inamaanisha nini?
what does that mean? Amen. I will not talk more about it. I just want you to think about it.
Sitazungumza zaidi kulihusu. Ninataka ukatake.
And now, we want our parents to bless us.
Kwa hivyo tunataka wazazi wetu watubariki,
And then we want to go to them empty-handed.
na tunataka kwenda kwao mikono mitupu.
How?
Hao vipi?
Learn to give.
Jifunze kutoa.
And I said, giving is not about how much you have.
Na nimesema kutoa sio kwa sababu jinsi gani ulivyo navyo.
Praise Jesus. It is not about how much you have,
Jina la Yesu. Sio kwa wingi ambavyo ulivyo navyo.
but it is about your attitude in your heart.
Ni kuhusu mtizamo wako katika moyo wako.
Amen. The people who are mean, they are always bitter,
Watu ambao ni wachoyo, kila wakati wana machungu,
fighting and struggling with the people who are givers.
wanapigana na kung'ang'ana na wale watu ambao ni watoaji.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
May God help you and may God help me.
We Bwana akusaidie na Bwana anisaidie.
Amen.
Amen.
So that we can learn to give to be blessed.
Ndiposa tukajifunza kutoa tukabarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I know this is not a good kind of message, because many people have been saying, oh, we cannot give to be blessed.
Ninajua si ujumbe mzuri sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisema hatutoi ndio tubarikiwe.
Let me tell you something here.
Wacha nikwambie kitu mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
God loved the world.
Mungu aliupenda ulimwengu,
And because he wanted us to be closer to him,
na kwa sababu alitaka sisi tuwe karibu na yeye, aliamua kumtoa mwanawe wa pekee.
he decided to give his own son. His only begotten son.
Mwanawe wa pekee alimtoa kwetu, na tulipompokea
He gave to us. As we received him, we were given the ability to become his sons.
tulipewa uwezo wa kufanyika wana wake.
So that means giving is the qualities of God.
Hiyo inamaanisha kutoa ni dhamana za Mungu,
Ni tabia za Mungu. Amen. These are qualities of God.
Ni tabia za Mungu.
God is a giver.
Mungu ni mtoaji, na kwa sababu alituumba katika sura na mfano wake,
And because he created us in his own image, he expects us to do the same.
anatutarajia tufanye vile vile.
Hallelujah.
Haleluya.
Yani, let this not be a problem to you.
Hii siwe shida kwako,
Let it be your character to be a giver.
wacha ikawe tabia yako kuwa mtoaji.
Amen.
Amen.
You know, sometimes back,
Unajua wakati mwingine pale nyuma,
when I was still growing up in Christianity,
wakati nilipokuwa nakuwa katika wokovu,
I was also fighting against this thing.
nilikuwa bado napigana na jambo hili.
And there came preachers that were preaching during that time.
Na kukaja wahubiri ambao walikuwa wanahubiri wakati huo, hakuna haja ya kutoa kanisani.
There is no need of giving in the church. And I felt this is the kind of message I need.
Na nikahisi huu ndio ujumbe nahitaji.
And whenever I went to church, I felt whenever the time of giving has come, it is a waste of time.
Na wakati nilipoenda kanisani, nilihisi wakati wa kutoa ulipofika ni kupoteza wakati.
I could walk out, hang out and bask in the sun.
Ningeondoka nikae kule nje nikaote jua, na wakati kipindi hicho kimekwisha, ninarejea kanisani.
And when that period is over, I come back to the church. Because I used to feel like that is the gospel, that is the gospel.
Kwa sababu nilikuwa nahisi hiyo ndio injili ninayohitaji.
But let me tell you the truth.
Lakini wacha nikwambie ukweli, wakati nilitambua
When I discovered the person who was preaching that gospel was misleading me and taking me away from my blessings,
ya kwamba mtu ambaye alikuwa anahubiri injili hiyo alikuwa ananielekeza vibaya, alikuwa ananiondoa kutoka kwa baraka zangu,
I decided to channel my life back to God.
niliamua kurejesha maisha yangu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.